Kama unafanya biashara ya mgahawa, restaurant, alafu una struggle, unataka upick ama upate attention na unatumia pia handles kwenye mitandao ya kijamii, nitakupa trick ya haraka haraka. Nitakupa vitu kama vinne vitano vya kufanya ambavyo guarantee vitafanya mgahawa wako upate nafasi au ujulikane au biashara yako mgahawa inyanyuke. Yes, na mimi na kamgahawa kangu kadogo hapa, lakini today I want us to focus kwenye mgahawa wako. Number one, kwenye mgahawa ukitaka upate nafasi kubwa sana, never promote chakula kwenye mgahawa. Mind you, asilimia 80 ya watu wengi waenda kwenye migahawa wanakuwa ni either watu wanaenda kufanya maongezi yao, ni either watu wanaenda kusign deals zao, either ni watu wametoka katika frustration za siku, frustration za familia, anatafuta sehemu ya kwenda kukaa, kurelax ili atulize kichwa chake, kuchanganua vitu vyake vingine kichwani. So mgahawa wako unatakiwa uwe sehemu ambayo unaweza kuaccommodate wale watu. Ukisema napika tu chakula watu wale na kuondoka, ni itakuwa ni kioski. Unajua eh? Tofauti ya restaurant na kioski ndio hiyo. Utakupata nika kioski tu. So jitahidi mgahawa wako huo una promote space, huo una promote fast internet, huo una promote good location, una promote security, una promote vitu kama hivyo. Hiyo ndo namna ya kufanya watu waendelee kuvutiwa na mgahawa wako. Namba mbili, ili mgahawa ufanye vizuri, jitahidi utengeneze challenge. Siku hizi mitandao ya kijamii, kama hauna content za kujitangaza, unaweza ukaweka challenge, mtu yoyote atakayekula katika mgahawa wangu akapiga selfie, akaposti, akanitagi, akaweka na hashtag yangu, akaweka na location yetu, selfie nzuri itapata free lunch. Okay? So uta encourage watu wengi sana kushare selfie zao, na wewe zingine selfie unazishare tu kwenye akaunti yako, afu unauliza, je, selfie unaionaje? Na wewe unapata content nyingi za kushare katika posti yako. And again, na wewe pia unapata kuonekana na watu wengi, kwa sababu mimi nikishare selfie yangu, rafiki yangu ataiona selfie yangu na yeye atatamani kujua ni wapi nilipokuwa, naye atatamani kupaona. Okay? So tengeneza challenge, alafu encourage watu wako watengeneze selfie, waziposti katika mitandao, watumie hashtag yao yako, selfie nzuri na yenye imekaa vizuri itapata free lunch, free dinner, free supper, free anyhow. Tena this is Valentine, you could have done that muda mrefu sana. Kwenye Valentine hii ungetoa free lunch kwa watu ambao wapenda nao. Okay? So namba tatu, kwenye mgahawa wako ongeza vitu ambavyo ni vya ziada. Mfano calm music. Kuna zile music zile zimetulia zile. Tafuta muziki ambayo unajua haina frustration kwa watu wako, haikwazi watu wako na vitu kama hizo. Hiyo muziki sio lazima ile ya du du du, a a. Muziki tu fulani imetulia ili mtu akifika pale kama kule kaja ku relax, muziki unamrelaxisha. Pia unaweza ukajitahidi ukatafuta fast internet. Fast internet kwa sababu watu wakikaa pale they will browse, na wale wanao take selfie wataziposti pale pale. Hiyo inakuwa ni chanzo kingine au kigezo cha watu kutembelea restaurant yako. Okay? Trick namba nne ambayo inasababisha restaurant nyingi zifanye vizuri ni kuvipa majina vyakula vyako. Ukipika chakula usiseme tu hii ni biriani, usiseme tu hii ni no, tengeneza majina yako eh? Sema hii hapa inaitwa malusamba, sema hii hapa inaitwa Namiri, you know? So hiyo inafanya watu wengi wana remember kile chakula kinaitwa Namiri, Namiri food kinaitwa labda nisogeze hapa. So watu wataona kabisa huu ni wali wa kawaida, umewekwa mboga mboga, unaweka sijui ndani ndani, lakini wewe mbona ni wali maua, lakini wewe umeuita nisogeze. Atahisi psychologically, anaona kabisa hii chakula kipo kwingine, ni pale, kwa sababu ile jina hajalisikia popote, kalisikia pale. Vipa majina vyakula vyako ni kama unatengeneza muhuri au alama kwenye vichwa vya wateja wako au walaji wako. Anakuwa anasema nataka chakula fulani bwana, kinaitwa nisogeze, kiko mgahawa fulani, japo viko kwingine, lakini anasema hapana, hivi kile bwana, kwa sababu anaona kama ni kipya. Unaona, ujue baga ni mkate ule, mkate wenye nyama, okay, lakini ulivyoitwa baga tunahisi kama ni something different. Kwa hiyo vipi majina vyakula vyako? So na recap haraka haraka. Cha kwanza, usiuze vyakula peke yake. Cha pili, jitahidi utafute fast wifi, alafu jitahidi pia utafute calm music, alafu cha tatu encourage watu ku take selfie na kushare katika mitandao na wewe pia unaziposti. Cha nne, zipe majina vyakula vyako, vipe majina vyakula vyako. So Mi nataka nikukatisha hapa, nitaendeleza kwenye video inayofuata ingine, lakini na mimi nina restaurant yangu hapa. I'm still in Moshi by the way, and I'll be joining you mikoani. I'll be going mkoa baada ya mkoa. Kuna umeme, hakuna umeme, tutalala kijijini, tutatengeneza content, tutapika. You see, tapika hata na jiko la nini, whatever. But I will always, always, always be here for you and I'll just go kwenye mazingira nione changamoto zilivyo, hali zilivyo, ili nikutengenezee maudhui au nikwambie solution baada ya kuona how is it feels like, how is it going like. Siwezi nikakwambia kitu ambacho I'm not sure about. So I have to go, I have to see, I have to be there myself and see it, okay? Until next time, we are Dukahuru and you are my winner. Peace.